Taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson imetoa vifaa vya ujenzi kwa kata za Manga, Mwakibete na Itagano ili kuboresha miundombinu ya shule na ofisi ya mtendaji kata. Joshua Edward Mwakanolo ni afisa habari wa Tulia Trust, amezitaja kata zilizonufaika na msaada huo.
Siku ya leo tumekuwa na ziara ya kutembelea baadhi ya maeneo hapa jiji la Mbeya tukimwakilisha mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Na ziara yetu tumeanzia pale shule ya msingi Manga na shule ya msingi Madaraka ambazo zote zipo ndani ya kata ya Manga, ambapo tumekabidhi mifuko 50 ya saruji kwa lengo la kukamilisha ujenzi wa wigo ili shule ikae kwenye mazingira mazuri. Na baada ya hapo tumekwenda kata ya Mwakibete ambako tumekabidhi vifaa kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu ya mfumo wa maji taka ambayo ilikuwa si rafiki kwa afya za wanafunzi, na hiyo ilikuwa ikifanyika kwa nguvu za wananchi, na pale pia tumekabidhi vifaa hivyo kwa ajili ya kukamilisha ili wanafunzi waishi na wasome kwenye mazingira mazuri, mazingira rafiki kwa maslahi mapana ya afya zao. Na pia tunafika kata ya Itagano ambapo wananchi wa kata hii wamekuwa wakifanya ujenzi wa ofisi ya kata kwa kujichangisha, kwa maana kwamba kila mwananchi anachanga kiasi kadhaa ili kuhakikisha kwamba wanajenga ofisi ya kata. Na hapa pia tumekabidhi mifuko 60 ya saruji kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo ili wananchi wapate huduma kiurahisi. Kwa hiyo hii yote ni kupitia mkurugenzi wa Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo kwa wakati. Ni namna ambavyo mbunge amekuwa akiwapenda na kuwajali wananchi wake wa jiji la Mbeya. Hivyo ni waombe sana wananchi tuendelee kumuunga mkono mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya. Na kwenye kata hii ama kwenye kata hizi si jambo la kwanza kulifanya. Hili ni zaidi hata mara tatu kwa mambo haya ambayo anayafanya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo kwa wakati.
Madiwani wa kata hizo Newton Mwatujobe wa Maanga, Lucas Mwampiki wa Mwakibete na Yudas Kawenga wa Itagano hawakusita kutoa shukrani na pongezi kwa Dr. Tulia na taasisi yake.
Ndugu mgeni rasmi, sisi hapa tulikuwa na changamoto. Changamoto yetu kubwa sana, namba moja ilikuwa ni madarasa katika shule ya Manga, msingi Manga. Pamoja vile vile na Madaraka kuna changamoto ya madarasa ya miundombinu. Lakini tukaona asilimia kubwa Manga ndio ilikuwa imechakaa sana. Katika kuchakaa sana, maombi tutuma sehemu zote, shule ya Manga na Madaraka. Lakini na watafiti hapo kuja kuona wakasema ngoja tutangulie Manga. Lakini bahati nzuri sauti ikasikika, mheshimiwa mbunge kapiga kelele, pesa zimekuja milioni 180 zimekarabati shule ya msingi Manga. Mtaenda kuzitembelea ingawa kwa kuziona, zina marumaru, zina aluminium, zina umeme. Manga oye! Mbunge oye! Samia oye! Hii yote hii ni kwa sababu mbunge wetu na rais wetu wako 50-50, ina maana wanaelewana, hawazozani, wanakaa meza moja. Lakini kwa kutambua hilo, hela tu nyingi zimekuja kwa nguvu ya mheshimiwa mbunge, hela za busti na hela za serikali kuu kuboresha miundombinu ya elimu hasa msingi na sekondari. Mbeya oye! Tulia oye!
Kwenye shule hii na kata hii amekuwa ni mtu wa karibu sana kutusaidia pale tunaposhindwa wananchi wa kata ya Mwakibete. Alianza akiwa sio mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Aliweza kuleta hapa simenti mifuko 100, lakini vile vile alituletea tenki la maji la kuhifadhia maji la lita 1000. Lakini bado tu aliposikia kwamba tuna upungufu wa madawati mwaka jana au mwaka jana, Mwanzoni alituletea madawati 50 na sasa naomba tumpigie makofi sana mheshimiwa mbunge wetu anavyoijali shule ya msingi Ivumwe na anavyoijali kata ya Mwakibete. Lakini aliposikia kwamba watoto wetu wana changamoto hii ambayo leo amekuja, amesikia kilio chetu na kuja kutusaidia, baada ya kuonekana mfumo wa maji machafu au maji taka kutoka kwenye vyoo vya watoto wetu kuelekea kwenye mashimo makubwa umeziba, na akaona hatari ya watoto hawa kupata magonjwa ya mlipuko, lakini vile vile hii shule kupelekea kufungwa, kwa sababu kama alivyosema mwalimu mkuu wa shule hii kwamba shule ya msingi Ivumwe ina watoto au wanafunzi 2109. Kwa kweli si muda mrefu tumemwambia, haijazidi hata siku 5 baada ya kupata taarifa hizi, tuendelea kuwasiliana na yeye usiku na mchana, akijaribu kuangalia ni mahitaji gani ambayo tunaweza akatatua au akasaidia jamii hii kwa muda mfupi kwa sasa. Na niwaombe sana wawakilishi wake mliofika hapa, mpeni shukurani za dhati kutoka kwa wananchi wa kata ya Mwakibete. Kwa kweli ni Mwenyezi Mungu amempa moyo wa kutoa na kujali watu wake. Wako viongozi wengine tumewahi kuwa nao ambao ukimwambia shida kama hii hawezi kuja, au tunao hawezi kuja kutatua shida hii.
Kwanza kabisa mimi niseme tu kwamba tunamshukuru mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Tulia Ackson Mwansasu ambaye vile vile ndo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia ushirikiano, kwa kutupa ushirikiano kwenye ujenzi wetu wa ofisi ya kata. Tulipokuwa tumemwambia hakusita, alitusikia na akatupatia mifuko 60 leo hii ambayo sasa itaenda kukamilisha ofisi yetu ya kata ambayo mpaka hapo ilipofika ni nguvu ya wananchi. Halmashauri bado haijagusa. Niseme tu kwamba tunamshukuru sana kwa kuungana na wananchi wake na kuja kutupatia support kwa ajili ya kutupatia simenti hizi. Na niseme tu kwamba hajaanzia hapa. Hajaanzia hapa. Kila unachokiona maeneo ya Itagano hapa lazima amegusa. Alianza kwenye shule ya sekondari. Pale ametupatia bati 200. Lakini amekuja tena ametupatia dawati 100. Ukija kwenye kituo cha afya pale ametuchangia 700,000 kwa ajili ya kuwalipa wale wenye viwanja ambao tulichukua maeneo yao kwa ajili ya kuweka kituo cha afya pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru sana kwa hili. Lakini tuseme tu kwamba zawadi yetu kama Wanaitagano, mimi nafikiri kwamba hatutamwangusha 2025. Kwa sababu tumeona wabunge wengi wamepita hapa, lakini huyu mama tumeona tofauti sana. Kwa sababu kati ya wabunge ambao wameweza kupita huko nyuma hawajawahi kufanya mambo kama haya.
Naitwa Musa Daudi, ni mwananchi wa kata ya Itagano. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika kata ya Itagano. Lakini la pili, siku ya leo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutupatia mifuko hii 60 ya simenti. Kama mnavyoiona ofisi yetu ilivyo, nadhani mmeshuhudia nyinyi wenyewe inavyoonekana, ni kweli ilikuwa ni ya hatari mno. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu ametuunga mkono mpaka ofisi imefika hapo, ni nguvu ya wananchi. Kwa hiyo tumejichanga kila mmoja mwenye 200, mwenye 500 mpaka ofisi imefika hapo. Kwa hiyo hili sisi tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuunga mkono kwa 100%.
Kwa sababu huyu mbunge jamani, tuseme nini kwake? Kila tunapolia kilio anatusikiliza. Yaani pamoja na diwani wetu wanawasiliana, hata diwani ukimpigia simu usiku, changamoto zilizopo hapa shuleni anapokea saa hiyo hiyo na yeye anapeleka sehemu kunakohusika. Tunawashukuru sana, mtufikishie sana salamu.
Kusema hawa watu wa kata ya Mwakibete wanashukuru sana toka alipoanza, hata kabla hajaanza uongozi alikuwa anatoa misaada, sio kwamba ameanzia hapa. Hata kwenye misiba tuko pamoja naye, hajaacha na wala hakati tamaa. Tunaomba mtufikishie salamu sana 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 pamoja na Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu wameungana, hawajaacha vitu vyote kwa kuungana, kufanya pamoja ndio.